Poa poa, niambie.
Kama kaa.
Kama kawaida mwana.
Bwana Stan Bakora tunamsikia tu kwenye audio, video vipi?
Video zipo, watu ambao wanaziona video zipo, clip zipo na vitu vingine kibao, movie, tamthilia. Yeah, watu wanaona.
Kwa nini lakini imekuwa short clip sana lakini sio movie ambazo ni long length kwa comedy?
Movie zipo. Sema nimefanya sana movie za serious. Hawakubahatika kuziona movie za comedy, lakini soon as possible zitakuwa mtaani.
Kuna kipindi ulimuigiza Ney wa Mitego alafu maneno mengi sana yakaongelewa kwamba Stan Bakora na Ney kuna ugomvi ambao upo. Kuna kweli wote?
Mimi sijawahi gombana na Ney kiukweli. Alafu Ney ni brother yangu na ni mtu ambaye na respect na yeye anani respect pia. Ni mtu ambaye kama kuna tatizo naweza nikamwelezea, na yeye pia kama kuna tatizo ambalo anahisi kwangu mimi inaweza kunifaa kunielezea, atanielezea. Kwa hiyo ni watu ambao tunaishi kama ndugu kwa sababu tumejuana muda mrefu sana. Yeah.
Stan Bakora ni comedian lakini macomedian wengi siku hizi wana switch, wanaigiza kama wanawake. Kwa nini wewe sio hivyo?
Bado sijawaga na mood hiyo. Unajua kila mtu na kitu ambacho anapendeza nacho, au kila mtu vile anahisi uhusika huu utamfaa. Nahisi labda sijui sijaweza bado kuigiza kama hivyo. Lakini ikifika wakati kama itatakiwa basi.
Haujawahi kupewa karakta kama hiyo ukaikataa au ni kwamba wewe mwenyewe tu haujaamua kufanya hivyo kwa muda huu?
Sina kumbukumbu na kitu kama hicho. Sijawahi, I say. I say hapana, sijawahi. Sijawahi kufikiria kwa kweli.
Unakichukuliaje kwa muda huu? Unaweza ukakifanya au unaona kama wakati bado?
Hapana, kwa muda huu hapana bado. Yaani sina matarajio hayo, lakini huwezi jua. Yaani mimi binafsi sifikirii kufanya hivyo. Lakini huwezi jua, anaweza kaja mtu afu hela ikawa ndefu, ukisema huwezi kufanya utakuwa ni uongo. Yeah.
Kwa nini haujawahi kufikiria kitu kama hicho? Ni kwamba unaona wanaoigiza kama wanawake hawafiki mbali au ni nini?
Hapana. Kuna mtu mwingine unaona kabisa kile anachokifanya ni anakiweza. Umeshanielewa? Mimi nahisi kama pengine nitazingua tu nikifanya kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nisije kuwaboa watu. Lakini kama itafika wakati itatakiwa kufanya basi hivyo.
Changamoto kwenye comedy sasa imekuwa nyingi sana. Comedy inategemea sana mitandao. Sasa Instagram short clip, lakini YouTube pia imekuwa ni sehemu ambayo macomedian ni wale ambao naweza nikasema kwamba wamekuwa wamemove, wanajielewa. Wamekuwa pia wakitumia YouTube. Watu wa Instagram wanawazuia vipi nyinyi watu ambao labda mnaigiza movie kwa comedy, mnaigiza filamu kwa labda YouTube, wenyewe wanakuwa Instagram sana, wanawazingua vipi nyinyi?
Mimi naona hawazingui chochote kwa sababu watu wamegawanyika katika makundi. Unajua yupo ambaye anapenda kusikiliza redio kuliko TV, na yupo ambaye anaangalia TV kuliko radio, na yupo ambaye anafanya vyote. Kwa hiyo yupo ambaye Instagram kwake yeye anaisikia tu, hajui hata matumizi yake. Yeye anadili kama ni movie, TV. Kwa hiyo na imani watu wapo katika makundi. Kwa hiyo wapo wa Instagram, wa Instagram, wa YouTube, YouTube, movie, movie. Na wapo ambao wanafuatilia vitu vyote. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna changamoto yoyote.
Nadhani digitali ya Instagram ya mitandao ya kijamii kwa kifupi imepunguza ile credit ya comedy katika TV.
Inawezekana kwa sababu watu wengi sana wamekuwa busy huko, lakini pia sidhani sana. Yaani bado naipa 50-50. Yeah.
Stan Bakora sasa hivi kwa kifupi naweza nikasema kwamba wamemzoea tu kwenye audio, yani kitu ambacho nimekiongelea hata mwanzoni pia. Kwenye video Stan Bakora tunasema kama kumiliki movie yake binafsi. Sidhani kama kitu hicho kisha kutokea. Kwa nini?
Ishawahi kutokea movie ya Shobodundo. Yeah, mimi nimecheza mwanzo mwisho na mimi ndio main character.
Na ni movie yako pia au ulipewa tu main character?
No, ni movie ambayo tumeshirikiana. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi pamoja. Tuko na Kitale, Kobelo, Beka na watu wengine. Tupo tunafanya kazi as a team. Na ndio maana kama sasa hivi unaona kuna tamthilia yetu iko hewani inaitwa Maneno ya Kuambiwa. Ni tamthilia ambayo tumeshirikiana, tunafanya pamoja. Kwa hiyo sipo tu kwenye huko short film, lakini pia nafanya hata hizo ndefu.
Ni gharama kwamba kumiliki movie binafsi inakuwa inaleta gharama kubwa sana kwenye production, au ni kwamba ni maamuzi tunaamua kushirikisha watu ili kuleta ladha tofauti?
Hapana, gharama hamna. Mimi nahisi kwa sababu kushirikisha watu tofauti, mimi naona cost tu ni zile zile. Basi sisi tuliamua kufanya kazi kwa pamoja, basi ndio iko hivyo. Ile ikifika wakati basi na mimi nitakuwa na nani zangu, na wao watakuwa na project zao, kila mtu atakuwa na project yake. Nadhani huo ni mpango ambao upo, lakini kwa sasa tupo kama team.
Kitu gani ambacho kinakukera sana kwenye comedy za sasa hivi?
Mimi kitu ambacho kinanikera kujirahisisha. Comedian wengi sana wanakuwa wanajirahisisha. Kwa sababu leo hii mtu anaweza akakupigia stani issue uende ukafanye kwa 500,000 ukakataa, au kwa milioni ukakataa, alafu unaambiwa mwenzio ameenda kufanya kwa 300,000. Yaani kwangu mimi huwa hainipendezi.
Inashusha thamani.
Ya, inashusha thamani. Mwisho wa siku unaweza kuonekana wewe ambao umeikataa 500,000, unalinga au milioni, kumbe wewe thamani yako haipo kwenye hiyo 500,000 au milioni.
Inawezekana ni umoja kwamba hamna umoja au ni nini?
Yawezekana, lakini pia tayari hata yule ambaye anaingia kwenye sanaa mwingine hataki kuchukulia kama kazi, anachukulia kama uchekeshaji, au licha kuchukulia kama uchekeshaji, anajichukulia kawaida kwa sababu tayari sanaa ya vichekesho ilishaonekana kawaida kawaida. Ila wapo ambao watu wanaifanya iwe juu kwa kuonyesha misimamo yao katika kazi zao. Kwa ndio na sisi tunapita njia zile zile ili mradi na sisi tuonekane tuna thamani ile ile. Yeah.
Asante sana sana.
Mimi nashukuru sana.